Okay, karibu katika mafunzo ya biashara ya forex, na leo ikiwa ni kipindi cha kwanza kabisa cha mfululizo wa vipindi au wa kozi hii ya biashara ya forex. Kwa majina naitwa Mwalimu RINGSON Mkongwe, haya ndio majina yangu kamili, na napatikana YouTube kwa majina hayo hayo Mwalimu RINGSON Mkongwe. Utaandika tu RINGSON Mkongwe utapata video na baadhi ya mafunzo ya kwangu. Lakini leo tuko kwenye kozi maalum special kwa ajili ya mafunzo haya ya biashara ya forex. Kama ilivyo ada kwenye kujifunza kitu chochote kile duniani, lazima uanze kwa kutambua, tunasema general idea, kwamba idea ya ujumla kitu hicho kinahusu nini hasa. Kama unakumbuka wakati unasoma, hata ulikuwa ukianza darasa jipya, kila topic unayokuwa unasoma unakuwa kuna topic inaitwa introduction, yani utangulizi. Ulivyoingia form 1 pale ulikuta introduction ya masomo yote, kwamba kwa ujumla somo hilo linahusu nini. Pia kwenye biashara ya forex, kwenye kozi hii tuna introduction kwamba kwa ujumla forex inahusiana na nini. Hii itakusaidia uko kwenye safari yako ya kusoma au safari yako ya forex, ukawa unajua vitu vingi vya muhimu kuliko watu wengine. Maana wengi wamekuwa wakifanya lakini hawajui msingi wa forex umekaa vipi. Tukianza kabisa kwenye introduction yetu, tutaangalia kwa kwanza kabisa maana ya neno forex. Hili neno forex, neno forex lina maana gani na limetoka wapi? Kwenye upande wa forex, kama ilivyo kawaida kwenye makampuni, kwenye mataasisi, huwa wana tabia ya kufupisha maneno ili wapate neno moja ambalo ni simple na ambalo ni rahisi mtu kulikumbuka na ambalo ni dogo, halina vitu vingi na ambalo ni zuri linavutia. Vile vile kwenye forex hicho kitu kilifanyika na pakapatikana neno forex. Lakini neno forex ni muunganiko wa maneno mawili. Kinachofanyika, lilikatwa hapa hapa. Ukikata hili neno hapa katikati utapata neno ya kwanza ni for, ambayo neno hili lilikamilisha foreign. Ukikata hichi kineno cha pili ex, utapata neno la pili ambalo linaitwa exchange. Kwa hiyo forex ni muunganiko wa maneno mawili, namaanisha foreign na exchange. Kama kwa tafsiri ya Kiswahili ilivyo kawaida, foreign ni mambo ya ugeni, sawa. Exchange ni mambo ya kubadilishana. Exchange neno ambalo limekuwa ni pendwa sana. Mtu anakwambia anafanya exchange ya simu na hela, anafanya exchange ya gari na hela, unaongeza. Kwa hiyo exchange ni ile hali ya kubadilisha kitu kimoja na kitu kingine. Lakini foreign tunazungumzia mambo ya ugeni. Lakini sasa hapa kwenye foreign, kwenye ugeni huu tumebezi na kitu kimoja, pesa ndio tumebezi naye. Kwa hiyo hapa kwa ufupi tunazungumzia mabadilishano ya pesa za kigeni, kwamba tunafanya exchange ya pesa za kigeni, kwamba unatoa pesa ya nchi moja kwenda kwenye pesa ya nchi nyingine. Lakini mbali na neno forex, wengine wamekuwa wana maneno ambao wanayatumia. Mfano kama neno, utakuta mwingine akwambii forex, ukimwambia unafanya nini, anakuambia mimi nafanya biashara ya currency. Anatumia neno currency badala ya kutumia neno forex. Mwingine wanaenda mbali, wanatamka neno zima ambao ni foreign exchange, lakini wengine wanafupisha zaidi, wanaita FX, na kwamba mimi nafanya FX, amefupisha kabisa. Kwa lakini zote hizo zinakuwa zina maana ni moja, ni ile foreign exchange, ni forex. Haijalishi mtu anatumia jina gani, lakini zote zinakuwa zina maana yao ni moja, kwamba ni biashara ya forex. Sasa inapokuwa ni forex, kuna neno huwa linaongezeka. Unaweza kuta ni forex trading, forex marketing, sawa. Kwa mfano hapa huyo mtu anaweza kusema currency trading au akasema forex trading. Ukisikia neno trading, trading ni biashara, sawa. Alafu trader ni mfanyabiashara. Kwa ukisikia forex trading ina maana ni biashara ya kubadilishana pesa za kigeni. Unabadilisha pesa kutoka nchi moja kwenda kwenye nchi nyingine. Neno lingine ambalo utasikia laongezeka mbele ya forex ni neno tunasema market. Market ni soko kwa lugha rahisi. Kwa ukisikia forex market ina maana ni soko la biashara ya forex. Kumbuka forex pia ina masoko yake yale ambayo ni ya physical, kwa hiyo ina masoko. Kwa hiyo mtu anaweza kwambia forex market kwamba anazungumzia soko la biashara ya Forex. Lakini akikwambia forex trading au currency trading, anazungumzia biashara ya forex, biashara ya kubadilisha pesa, biashara ya kuuza na kununua pesa. Kwa lugha nyepesi tunasema ni biashara ya kuuza na kununua pesa. Unauza na kununua pesa. Kwa hiyo hiyo ndiyo forex, na ndio tunasema kwamba it is the largest liquidity market. Tukizungumzia ili neno liquidity, sawa eh? Liquidity. Liquidity hapa tunazungumzia kwamba ni soko ambalo lina idadi kubwa ya watu wanaouza na kununua. Kwa ile movement ya exchange inakuwa ni kubwa sana kuliko biashara zote duniani. Hapa tunazungumzia soko ambalo linatembeza dola trilioni 6 kwa siku, yaani zinatembea kwenye forex. Kwa hiyo hilo ndo soko pekee duniani ambalo lina mtaji mkubwa kuliko masoko yote duniani, na ni biashara ambayo ina zaidi ya miaka 40, isipokuwa watu walikuwa hawaifahamu. Nitakuja kupa sababu kwa nini walikuwa hawaifahamu. Na tunapozungumzia kwenye liquidity, sawa, hii inatakiwa uikumbuke kwa makini. Tunapozungumzia kwenye liquidity hapa, tunazungumzia kwamba tuna idadi kubwa ya buyer na idadi kubwa ya seller. Yaani wauzaji ni wengi, wanunuzi ni wengi. Hii inafanya biashara inakuwa inachanganya sana. Kile kitendo cha biashara kuchanganya sana, movement ya watu kwa kubwa, pesa kutembea sana, ndo tunasema liquidity, higher liquidity. Sawa. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia liquidity, na ile neno kwenye forex utasikia sana mtu anakuambia leo soko lina low liquidity, leo soko lina higher liquidity. Ikikwambia lina higher liquidity, na maana leo yani mambo ni moto. Pesa zinatembea, wanunuzi ni wengi, wauzaji ni wengi. Kwa hiyo soko limechanganya. Kwa hiyo hili ndio soko pekee ambalo limechanganya, lina idadi kubwa ya wauzaji na idadi kubwa ya wanunuzi kwa hapa duniani. Kwa hiyo ni soko ambalo ndio maana linakuwa lina uwezo wa kuzungusha pesa nyingi kiasi hicho kwa siku. Na sasa tukija hapa kwenye forex, tumesema kazi yake kubwa ni tunanunua na kuuza pesa. Hiyo ndo kazi ya forex. Kazi yetu ni kununua na kuuza pesa. Sasa mara nyingi hizi pesa zinakuwa ziko kwenye short form, nitakuja kuonesha, sawa, lakini zinakuwa ziko kwenye pair pair, kwa sababu kumbuka unanunua na kuuza, sawa. Ina maana kama na kununua na kuuza, utaenda labda na dola upewe labda hela Tanzania, utaenda labda na hela ya Marekani upewe hela Japani, sawa eh? Au utaenda na hela ya Tanzania upewe hela ya Marekani. Kwa hiyo au utaenda na hela ya Tanzania upewe hela ya Canada. Kwa hiyo lazima ziwe mbili, zinahusika pesa mbili mbili kwenye kila pair. Na tunavyosema pair, pair ni kawaida, Kiswahili cha kawaida cha pair ni vitu ambavyo viko viwili viwili. Kwa hiyo kwenye forex hizi pesa ziko kwenye mfumo wa pair mbili mbili, kwa sababu unauza moja unanunua nyingine. Kwa mfano hapa kuna hii hapa USD JPY, hii ni pair. Ukiangalia hapa kuna hii ya kwanza USD ambao mtu anauza ili aweze kununua JPY. Sawa, nitakuja kupa mfano mwingine kwa mbele utaelewa, usiwe na wasiwasi. Sasa kwenye kujibu swali lile la kwa nini what is forex trading, tunasema ni soko ambalo linawezesha kununua na kuuza pesa. Sana sana hapa tunadili na pesa za kigeni, lakini kwenye upande wa forex ni tofauti na upande wa stock. Forex kidogo iko vizuri, hata kufanyia utundutundu ni ngumu, maana ni kitu ambacho kiko wazi, hakijajificha. Kama pesa fulani inapanda thamani, dunia nzima itajua. Kama pesa fulani inashuka thamani, basi dunia nzima itafahamu. Hasa kuna swali lingine, kwa nini tuna forex? Sawa, unakumbuka nilikwambia forex ina zaidi ya miaka 40. Sababu ni kitu cha kwanza unatakiwa ufahamu kwamba kuna kampuni ambazo zinafanya biashara za kimataifa, kuna mabenki, kuna serikali. Sasa kwa nini tunayo forex? Tunayo soko la forex kwa sababu ya kuweza kuwezesha hizi kampuni kufanya biashara, ya kuwezesha hizi benki kufanya biashara, ya kuwalawa wafanyabiashara na wenyewe waweze kufanya biashara, na kuruhusu government au serikali yetu iweze kufanya biashara kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Na forex inahusika wapi kwenye hichi ninachokufundisha hapa? Ni kwamba assume wewe ni mfanyabiashara, unaenda unanunua bidhaa zako China, unaziuza Tanzania.
Wakati unaenda kununua bidhaa zako China, ukiwa pale uwanja wa ndege, kuna mawili, aidha uamue kubadilishia hapa au ukabadilishie kule. Sawa eh? Ukienda kule kununua, utaambiwa ununua kwa hela yao ya China, na wewe una hela yako ya Tanzania, kwa hiyo ni lazima ubadilishe upate hela ya China ili uweze kununua mzigo China. Sasa hapo kitendo cha kubadilisha umeshafanya forex, hapo ndio inakuja umuhimu wa forex. Mfano mwingine, serikali inapoenda kuchukua mikopo nje ya nchi, wameenda kuchukua mikopo Marekani, watakupa kwa thamani ya hela yao ya Marekani, na hata ukiurejesha utairejesha kwa thamani ya hela ya Marekani, sio ya kwako, hela ya Marekani. Tafsiri yake ni kwamba wewe serikali umeenda kuchukua mkopo Marekani, ukija huku huwezi kwenda kuzigawa kwa wananchi wako hela za dola, lazima zifanye kazi ya kubadilishwa zije kwenye thamani ya pesa ya nchi yako ili ziweze kuingia kwenye mzunguko pale. Sasa watu wanapiga hela, kamisheni zinaliwa. Kwa hiyo forex utaona inahusika kila sehemu. Vile vile kwenye mabenki, hakuna benki ambayo haina kile kidirisha kimeandikwa Bureau de Change. Kile kidirisha kilichoandikwa Bureau de Change kazi yake ni kubadilisha pesa, kupiga commission basi. Na kwa mfano ukienda pale labda thamani ya dola labda ukiangalia online kwa sasa hivi labda ni 2510. Ukienda pale benki watakuinunua watakuuzia 2000 labda na 550, inazidi 2600. Ukienda kubadilisha upewe hela yako ya Tanzania, badala ya kupewa kwa 2500 utakupa 2400, 2300. Wanakata ile commission, wanafanya mambo yao. Sawa. Na vile vile ukiwa unanunua kitu online, angalia ukiwa unanunua kitu online, dola moja ni 2500, lakini ukiwa unanunua kitu labda mtandaoni utashangaa badala ya kukatwa 2500 imekatwa 2600 au imekatwa 2700. Zile zilizozidi pale ndo forex imefanya kazi, watu wameweka mfukoni, commission imekatwa tayari. Kwa hiyo forex ni biashara, soko la forex ni soko ambalo linawezesha biashara kuweza kutembea, linawezesha serikali na mabenki na mataasisi kuweza kufanya biashara nchi moja na nchi nyingine. Kwa hiyo ni soko ambalo utaona lipo miaka mingi. Benki umezisikia lini? Kwa hiyo ni biashara ambayo ina zaidi ya miaka 40. Isipokuwa Watanzania wengi walikuwa hawaifahamu, watu wengi walikuwa hawaifahamu kwa sababu waliokuwa wanajihusisha wengi sana walikuwa ni watu wa vyuo vikuu, watu wa maserikalini ndio walikuwa wanajihusisha wengi, na ilikuwa ni kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawaifahamu. Forex kwa Tanzania imekuja kufahamika sana baada ya watu kuanza kutoka wanachuo kwenda kusoma nchi za watu kutafuta njia za kujiongezea kipato, ndio ikaanza kufahamika polepole. Kwa forex kwa Tanzania imeanza kufahamika kwa wanachuo, hata sisi wenyewe tumeifahamia wakati tuko chuoni ndio tukaanza kufahamu forex. Sasa hivi sasa imekuja mpaka mtaani kwa sababu kuna watu kama sisi ambao tunafundisha watu kwa lugha ya Kiswahili, kwa unakuta mtu yote anaweza akaelewa kwa urahisi. Kwa hiyo kwa nini tunayo forex? Ni kwa sababu hiyo, kuweza kusaidia serikali, watu binafsi, makampuni na mabenki kuweza kufanya biashara au kuweza kufanya kazi zao vizuri kwa usawa. Sawa. Na why trade forex? Kwa nini ufanye biashara ya forex? Kwa nini ufanye biashara ya forex? Zipo sababu kwa unapofanya kitu chochote panakuwa pana sababu ya kufanya hicho kitu. Sasa kwenye forex, kwa nini unafanya forex? Sababu ya kwanza, forex market never sleep. Tunasema soko la forex halilali, linafanya kazi 24 hours 5 day a week. Kasoro siku ya Jumapili na Jumamosi ndio soko la forex linakuwa limefungwa. Lakini tofauti na hapo, soko la forex linafunguliwa Jumapili saa 6 kamili usiku, linafungwa Ijumaa saa 6 kamili usiku. Hapo katikati, hata ukiamka saa 9 usiku soko liko wazi, watu wanatengeneza pesa. Hata uamke saa ngapi, masaa 24 hapo katikati soko liko wazi. Kwa hiyo kwa nini ufanye biashara ya forex? Sababu ya kwanza ni soko ambalo liko wazi muda wote. Kwa hiyo kama labda una kazi zako zinakubana mchana, unaweza kufanya usiku. Labda una kazi zako zinakubana usiku, unaweza kufanya mchana. Kwa hiyo muda wote unapata nafasi, unaweza ukafanya biashara kwa forex. Ni tofauti na biashara zetu hizi, ukifungua frame ukifika saa 2 saa 3 lazima ufunge uende ukalale. Sawa, huwezi kufanya muda wote, na kuna maeneo mengine unaweza kukesha kidogo, lakini kidogo utendaji unakuwa tofauti. Kwa hiyo uzuri wa forex ni kwamba soko liko wazi muda wote, halilali. Linafunguaga siku ya Ijumaa saa 6 kamili usiku mpaka Jumapili saa 6 kamili usiku, weekend tu basi.
Lakini siku nyingine soko liko wazi, na siku ya mwaka mpya na siku ya Krismasi huwa linafungwa. Lakini tofauti na hapo, soko liko wazi muda wote, masaa 24. Yaani jua linachomoza mpaka linazama na kuja kuchomoza asubuhi, soko liko wazi. Sababu ya pili kwa nini utrade forex tunasema ni long na short. Sawa, hii long kwa lugha nyepesi tunasema ni kubuy au kununua, na hii short tunasema ni kusell au kuuza kwa lugha nyepesi. Ni misamiati ambayo inatumika kwenye forex na pia utakuja kuiona kwenye mafunzo. Uzuri wa forex tunasema kwa nini ufanye forex? Kwa sababu kwanza, soko la forex ukiuza unapata faida, ukinunua unapata faida. Kwa faida iko kote kote, ukiwa unauza na ukiwa unanunua. Tunasema a trader in a forex can trade both ways. Mfanyabiashara kwenye forex anaweza akafanya biashara upande zote mbili, akauza na akanunua, akauza akapata faida, akanunua akapata faida. Hiyo ndio uzuri wa biashara ya forex. Kitu kingine, kwa nini utrade forex? Tunasema low transaction cost, kwamba tunasema cost yake au tunasema makato yale ni madogo sana kwenye biashara ya forex ukilinganisha na biashara nyingine. Na wakati mwingine commission huwa inakatwa ndogo mpaka kwa asilimia 0.1, 0.1 asilimia, au ikakatwa kabisa 0.05 asilimia. Kwa hiyo ina maana asilimia 99.9999 faida ni ya kwako. Kwa hiyo utaona yani commission yake ni ndogo sana kwenye biashara ya forex. Ni tofauti na ukifanya biashara kawaida, utahitaji kuwa na leseni ya biashara kwanza, utahitaji kulipia kodi ya pango, utahitaji kulipia kodi ya serikali, kama ni mfanyakazi umlipie, alafu ndo uweke mtaji wako ukusanye faida, jambo ambalo kidogo inakuwa ni mtihani. Kwenye forex ni mtaji wako tu, hamna commission. Commission ya 0.1 ni ndogo sana, ina maana asilimia 99.99 unabaki nayo wewe mwenyewe. Sawa, eh? Kwa unakuwa hamna kinachokuingilia. Kwa pesa yako unaiona yote bila kuwa na makato yote. Utapata makato labda sasa unatoa hela yako kuja kwenye labda Mpesa, kwenye Mpesa pale unataka kuja keshi, Mpesa labda ndio watakata zile commission zao zile za makato ya wakala kawaida. Lakini tofauti na hapo hakuna makato yote kwenye biashara ya forex. Makato ni madogo sana na yanaitwa spread, na nitakuja kuelezea ambao ndio asilimia 0.1 au 0.05. Sababu nyingine ya nne kwa nini ufanye forex, tunasema soko lina higher liquidity. Liquidity kama nilivyokuzungumzia pale mwanzo kwamba idadi ya watu wanaouza ni wengi, idadi ya watu wanaonunua ni wengi. Japokuwa kuna muda wanazidi sana, kuna muda wanapungua kidogo, lakini ni wengi. Uzuri wa hii ni tofauti na biashara ya kawaida kwamba ukifungua soko frame sehemu ambapo watu hawapiti wengi, basi na biashara imekufa. Lakini forex haihitaji uwe na frame. Sawa, forex liquidity ni kubwa. Wewe hata kaa huko kijijini huko na Chendele huko ndani, huko ndani kabisa Mwanza huko kwenye visiwa ndani, liquidity iko pale pale. Forex liquidity iko pale, wateja ni yani, biashara ni pale pale na pamba moto, haijalishi uko wapi. Hiyo ndio sababu nyingine kwa nini ufanye biashara ya forex. Sababu ya tano tunasema accessibility. Ufikiaji au upatikanaji wa forex ni mrahisi. Uwe tu na simu yako, sawa, na vitu vichache, yaani simu tu iwe na bando lako la internet, very simple, unakuwa una uwezo na unaweza ukafungua account kwa mabroker. Kuna mtu anaitwa broker, nitakuja kufundisha. Unaweza kufungua account ya kawaida, account ndogo, account kubwa, yaani una uamuzi wa kufanya chochote. Unaweza ukaiaccess ukiwa mahali popote, nchi yoyote. Kwa hiyo ni biashara ambayo hata yani ofisi ni chumbani kwako, chumbani kwako ndo ofisi, huna haja ya kwenda kuchukua frame. Hapo hapo nyumbani kwako ni simu yako tu na ofisi, na trade, unapata hela yako vizuri. Sasa tunakuja hapa, who trade forex? Nani anatakiwa kufanya biashara ya forex? Tunasema forex in the large market with millions of participants, hundreds of thousands of individual like us. Kuna watu zaidi ya mamia na mamia wanaofanya forex. Kwa hiyo mtu yoyote yule anaweza akafanya biashara ya forex, haijalishi ni nani na yuko wapi. Kwa hiyo hata wewe unayenisikiliza Unaweza ukafanya biashara ya forex bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na pressure yoyote. Sasa ni wakati gani unatakiwa utrade forex? Sawa eh? Wakati wa kutrade forex inategemea na muda wako wewe, maana forex soko liko masaa 24, isipokuwa kuna masoko yale ya physical kabisa ya forex ambao tunasema ni session. Session ya kwanza ni Sydney session hii hapa. Session ya pili ni Tokyo, hii iko Japani. Session ya tatu ni London, hii ni sawa eh? Alafu na session ya nne tunasema ni New York, sawa, New York. New York kuna session nyingine tena hii hapa New York. New York kuna session nyingine tena ya forex. Kwa hiyo kuna masoko manne makubwa ya biashara ya forex. Kwa hiyo unaweza ukatrade masaa 24, maana kila soko lina muda wake. Kwa hiyo unaweza ukatrade masaa yote. Kwa hiyo unataka kutrade muda gani? Muda wote unaweza ukatrade forex. Ila kwa hapa Tanzania muda mzuri ni kuanzia ile saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Huo ni muda mzuri. Japokuwa hata usiku pia unaweza ukatrade vizuri. Na kuhusu masoko haya ya forex yamegawanyika kama nilivyokuambia, ziko session nne. Kuna la London, kuna la New York na kuna la Tokyo, na yanakuwa yanafunguka kwenye muda tofauti tofauti kama nilivyokuwa nimekuonesha hapo. Na unachotakiwa kufahamu kwamba kila session kuna pair inakuwa ina nguvu kidogo, na yenyewe pia nitakuja nitakuelekeza. Na kwa vipi wahusika wakubwa wa forex ni nani? Kuna central bank, benki kubwa hizi, kuna mataasisi, kuna pension ni mutual fund, kuna forex broker. Huyu broker, hizi nyingine zote hawa ni watu wa kawaida ambao ni mataasisi ambayo yanahusika na biashara ya forex, lakini huyu tutamtumia, huyu anaitwa broker. Huyu tutamtumia sana. Huyu ni middleman ambaye anakuwezesha wewe kuweza kuingia sokoni, nitakuja kumsoma na utaona kazi yake. Sasa tuje kwenye currency pair. Tumesema forex ni biashara ya kuuza na kununua pesa. Sasa tuje kuangalia hizo pesa zenyewe zinazouzwa na zinazonunuliwa. Kwanza kabisa unatakiwa kufahamu kwamba hizi currency always zinakuwa kwenye pair au tuna hizi yani zinakuwa ni mbili mbili. Mfano unaona kama USD JPY, sawa. Lakini zikiwa kwenye pair hivi, hii ya kwanza hapa hii inaitwaga base currency. Alafu hii ya pili inaitwa quote currency. Sawa. Kwa hiyo ya kwanza ni base, ya pili ni quote currency. Sasa currency zote zinakuwa kwenye mfumo wa letter au tunasema symbol. Sawa, haiwezi andikwa neno zima. Mfano kuna hii ya kwanza hapa USD. Hii ni USD dollar, United States dollar, dola Marekani. Kuna hii euro, hii ni ya euro. Kuna hii JPY. Hii JPY ni Japanese yen. Wakati mwingine baadhi ya pair ile herufi ya kwanza inawakilisha nchi, alafu ile herufi zile mbili za mwisho zinawakilisha pesa yao. Pair nyingine au tunasema symbol nyingine, zile herufi mbili za kwanza zinawakilisha nchi, ile herufi ya mwisho inawakilisha pesa yao. Mfano Tanzania shillings, ile T ya kwanza inawakilisha Tanzania, ile SH ya pili inawakilisha shillings, ile ambayo tunatumia. Ukija kwenye USD, ile US inawakilisha nchi ambayo United States, ile D inawakilisha dola. Kwa hiyo kuna JPY Japanese yen, Japani, hii JP ni Japani, alafu Y ndio yen, hela yao wanaotumia. British pound, Australian dollar, EAU ni Australian, ED ni dola, wanatumia dola. Kuna Canadian dollar, ECA ni nchi ambayo Canada, ED ni dola. Kuna New Zealand dollar, kuna CHF. Kwa hiyo hizi pair zinakuwa zinaandikwa au hizi hela zinaandikwa kwa kifupi fupi, sawa, ili ziweze kukaa vizuri na kuonekana vizuri. Sasa kwenye soko la forex kuna hela ambazo tunasema ni major pair au hela ambazo zina nguvu sokoni, hela ambazo zinafanyiwa mabadilishano kwa asilimia kubwa sana. Cha kwanza kabisa unatakiwa ufahamu kwamba kuna Pair ambazo ni kuna hela ambazo zinabadilishwa kwa wingi kwenye dunia yetu. Mfano ni hela ya Marekani, sawa eh? Ambapo ni USD dola. Kwa pair yoyote ambayo utakuta ina USD ndani yake, hiyo tunasema ni major pair. Ziko saba zitakuwa zina USD ndani yake, hiyo ni major pair kwa sababu dola inabadilishwa sana. Ni zile pair ambazo major pair ni zile pair ambazo zinafanywa mabadilishano mara kwa mara, mara nyingi, yaani mara nyingi ziko kwenye mzunguko, tunasema major pair. Kwa ya kwanza kabisa tuna hii Euro USD, sawa. Hii ya kwanza kabisa hapa, ya kwanza ni Euro USD, ya pili ni USD JPY, ya tatu ni GBP USD, ya nne ni AUD USD, ya tano ni USD CAD, ya sita ni NZ USD na ya saba ni USD CHF. Hizi zote tunasema ni major pair, ni pair ambazo zinabadilishwa kwa asilimia kubwa sokoni kwa watu wengi. Kwa sababu zinabadilishwa kwa asilimia kubwa sokoni, na maana watu wengi wanazifanyia biashara hizi pair ambazo zinabadilishwa kwa asilimia kubwa. Kwa kwenye kipindi cha leo tunaishia hapo. Kipindi kijacho tutaendelea tena na mwendelezo wa hizi pair na vitu vingine vya muhimu. Kwa hiyo karibu sana. Kama kawaida, ulikuwa na mwalimu wako Mwalimu RINGSON Mkongwe. Tafadhali endelea kubaki kwa vipindi vinavyofuata.